Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ni usiku wa neema ambao Mungu ametupatia tena kuwepo hapa. Na siku ya leo ni siku ya kipekee sana ambayo imempendeza Mungu tena niwepo katika mazingira haya na niweze kuzungumza kitu na wewe rafiki yangu unayenitazama. Yawezekana ni baba yangu, yawezekana ni mama yangu, yawezekana ni kijana mwenzangu, lakini pia yawezekana ni mdogo wangu. Mungu akubariki sana na uendelee kunitazama. Leo hii ninao ujumbe mzuri ambao nataka nizungumze na wewe, na ujumbe nilionao siku ya leo unasema, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Tukisoma kile kitabu cha Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa 7, maandiko yanasema kwamba msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote anachopanda mtu ndicho atakachovuna. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wanadamu huwa tunakuwa na mambo mengi. Wanadamu huwa tunakuwa na makusudi mengi. Lakini apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda uharibifu utavuna uharibifu. Ukipanda uchafu utavuna uchafu. Lakini ukipanda mema utavuna mema. Ni kweli rafiki yangu unayenitazama, unajua unachokipanda. Unajua vitu unavyovitenda. Je, ni viovu au ni vyema? Je, mti ninaoupanda ni mzuri au ni mbaya? Maisha yako unayajua mwenyewe. Lakini apandacho mtu ndicho atakachovuna. Jinsi unavyoishi ndivyo utakavyolipwa. Ukisoma kitabu cha Ufunuo kinasema hivi: tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Ina maana utakachokipanda ndicho utakachovuna. Ukipanda uharibifu utavuna uharibifu. Lakini ukipanda vitu vilivyo vyema lazima utavuna vitu vilivyo vyema. Naweza nikatumia mfano wa mkulima. Mkulima anapokuwa anapanda mahindi, anakuwa anatarajia kabisa kwamba mimi nitavuna mahindi mengi zaidi ya haya ninayolima, ninayopanda. Mfugaji anapokuwa anafuga, anakuwa na uhakika kwamba hii mifugo yangu ninayoifuga, nina uhakika kabisa kwamba katika mifugo hii ninayoifuga kuna faida ndani yake. Najua wengine ni wafanyabiashara hapa. Katika biashara yako tarajia mafanikio, kwa sababu mtu atakachokipanda ndicho atakachokivuna. Ukipanda ulevi, mshahara wa dhambi ni mauti. Ukipanda kitu chochote kilicho kibaya, tarajia mavuno yake yatakuwa ni mabaya. Usije ukapanda mabaya ukatarajia kupata mema. Mfanyabiashara unayenisikiliza hapa au unayenitazama hapa, unapokuwa unafanya biashara unatarajia faida. Sasa ukila mtaji utapata faida gani? Tupo duniani na duniani ni wasafiri, tunahitaji kwenda mbinguni, na kama tunahitaji kwenda mbinguni, tuhakikishe kwamba tunatengeneza kitu ambacho ni kizuri, tunapanda matunda yaliyokuwa mema, tunapanda vitu vilivyokuwa vizuri. Ili maisha yetu yawe vizuri, ni lazima kwanza sisi tuwe vizuri. Ili biashara yako isonge, ni lazima wewe ukae vizuri na Mungu. Ni kweli najua wewe ndugu yangu unatamani kuacha labda kuvuta bangi, lakini inashindikana. Yawezekana unatamani Kuacha jambo fulani kwa sababu ni jambo la uharibifu inashindikana. Lipo tumaini jipya ambapo anasema kwamba ukimwamini Mungu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, historia yako itabadilika, maisha yako yatabadilika, utakuwa mtu mpya, mtu mpya katika familia yenu. Maana wewe pengine walizoea kukuona kwamba huyu ni mlevi, anaweza kufanya chochote. Huyu amesoma lakini ajira hajapata, kwa aweza kutusaidia chochote. Hapana, kuanzia leo mwamini Mungu, kwa sababu atakachopanda mtu ndicho atakachovuna. Kuanzia leo badilika, chukua hatua ya mabadiliko. Hii hatua ya mabadiliko ndiyo itakayo kupa matunda mazuri. Ukichukua matunda mabaya hauwezi ukajifananisha na matunda mema. Nataka nikwambie rafiki yangu, ni kweli unafanya vitu vizuri, sikatai. Ni kweli unataka kufika mbali, ni sikatai. Lakini unapoanza kufanya biashara yako unatarajia matunda mema, kwamba mimi nafanya biashara, sitaki kula hasara, nataka nile faida. Ninachokwambia ni kwamba panda matunda yaliyokuwa mema, utavuna mema. Ukipanda mabaya, utavuna mabaya. Ukipanda mema, utavuna mema. Ukipanda mabaya, utavuna mabaya. Hivyo hivyo ulivyo, Yesu anakupenda. Geuka leo uwe mti uliokuwa mwema, ili utakapofika mbinguni usianze kuulizwa maswali. Ukichukua hatua ya mabadiliko, Mungu atakubadilisha mazima. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda uharibifu, ukipanda ulevi, moto unakusubiri. Ukipanda uchafu, moto unakusubiri. Kwa sababu apandacho mtu ndicho atakachovuna. Lakini kama wewe ni mtakatifu, endelea kutakaswa. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo kinaeleza wazi, Ufunuo 22 kuanzia mstari wa 11 inaeleza wazi, utalipwa. Utalipwa. Wewe ni mchawi, utalipwa kulingana na uchawi wako. Utavuna kile ambacho umekipanda. Hauwezi ukalima mahindi ukatarajia kupata maharage. Huwezi ukaanza kufanya biashara ya nguo alafu unataka ulipwe biashara ya magodoro. Hapana, utakachopanda ndicho utakachovuna. Utakachokipanda duniani ndicho utakachokipata mbinguni. Ni heri leo ugeuze mtazamo wako, ugeuze taswira yako. Mungu atakusaidia, Mungu atakugeuza. Lipo tumaini jipya katika kumwamini Mungu. Mungu atakufanya kuwa mwana. Ni kweli najua ya kwamba pengine unapita msukosuko fulani na kuuachilia umekuwa mgumu. Nataka nikwambie Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Yeye habadiliki, na amesema hivi, atakuja kutoa hesabu ya matendo ya kila mtu. Kila mtu atavuna kulingana na alichokipanda. Sasa ni heri leo ukageuza taswira yako, ukamkubali Bwana aingie ndani yako, aweke makazi kwako, historia yako ibadilike, maisha yako yabadilike, ili ukavune yaliyokuwa mema mbinguni, ukavune yaliyokuwa mema mbinguni. Asante. Kupitia huduma hii Mungu anaenda kufanya jambo juu yako, anaenda kubadilisha historia yako, anaenda kugeuza mtazamo wako. Kabla sijaomba, natamani unayenitazama au unanisikiliza, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kama umepanda mabaya, geuka leo, umwamini Mungu akubadilishe, historia yako ibadilike, ili ukavune mema mbinguni. Lakini kama unatenda mabaya, ni heri rafiki yangu ubadilike. Kama unatenda mema, endelea kutenda mema zaidi. Asante kwa kunisikiliza. Napenda niombe. Baba, katika jina la Yesu, naliimidi na kulitukuza jina lako, Mfalme mwema, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu sana. Baraka zako zinatisha mno. Hakuna Mungu mwingine ambaye anapaswa kuabudiwa, ambaye anapaswa kupewa sifa, heshima na shukrani. Baraka zako ni za milele. Jemedari wa vita, umenipa ujumbe niweze kuwanenea wanao. E Mungu wa mbingu na nchi, asante kwa siku ya leo. Jemedari wa vita, kambariki kila mmoja mmoja aliyesikiliza kupitia jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana kwa kunisikiliza na Mungu akubariki.